Habari hizi klabu zetu tuseme kwa ujumla zinajaribu kufanya vitu vizuri, ila kila mtu kuwa na mfumo tofauti wa uendeshaji kwenye klabu. Tumeshuhudia Young Africans wakitambulisha vijana wawili kwa maana ya ALLY Kamwe pamoja na Privadinho, mmoja kama afisa habari lakini pia mmoja kwenye kitengo cha maudhui. Tuambie mapokezi yako kwanza kama kijana, lakini vijana wenzio wanaingia kwenye tasnia ya habari.
Ya, kwanza mwenye kijana na namshukuru Mungu niko huku. Unajua kidogo na kamuda kidogo huku. Nimekuwa nikiwa na Lions, nimekuja nikiwa na Prisons. Mimi kwanza nikuhakikishie kutoka moyoni mwangu, angekuwa yoyote ningempongeza. Yoyote, hata kama ungekuwa wewe ningekupongeza. Hata ukija Prisons nitakupongeza. Mimi nampongeza sana ALLY Kamwe. Nampongeza ALLY Kamwe kupata nafasi hiyo kwa sababu kwenda kutumikia timu kubwa. Timu kubwa ni pressure kubwa, lakini pia nimpongeze sana rafiki yangu Abiudi Privadinho, rafiki yangu sana yule. Nataka nipitie kupitia Ayoma Maiko hapa salamu zangu na pongezi zangu za dhati. Nawakaribisha katika ulingo huu ambao kutukanwa ni kawaida, kusifiwa ni kawaida. Yaani ulingo mgumu sana. Huu ulingo unaweza ukaamka asubuhi ukachora katuni, kesho kasifiwa. Kwa hiyo wakija huku watarajie kutukanwa, watarajie kusifiwa. Panaposifiwa watasifiwa, panapotukanwa watukanwe, kwa maana kwamba watu hawakuchaguli cha kusema. Lakini wajue wazi kwamba mpira wa Tanzania unawahitaji na wanahitaji akili zao, wanahitaji vipaji vyao, kuhakikisha tunautoa mpira sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kikubwa ni kuaminika na kuaminiana na kuheshimiana. Binafsi niko tayari kuendelea kuwaombea dua na afya njema wakati wowote, mradi majukumu yao yaende kuwa sawa. Lakini sisi kama Prisons tuna misingi yetu, tuna falsafa yetu, tuna mfumo wetu, tunaamini tuna kitu cha kufanya msimu huu, na ndio maana hata mwenyewe katika upande wa Prisons tunapambana kuifanya timu katika ubora mkubwa. Mwalimu Odhiambo anapambana na benchi lake la ufundi. Nikuhakikishie tu wewe kwamba sisi utamu wetu haui kama Big G, unaanza na kuisha. Sisi utamu wetu unaendelea mpaka mwisho.
Unakuwa na maneno tofauti sana wangu.
Yeah, utamu wetu unaendelea. Utamu sio kama Big G, si utamu unautafuna mpaka mwisho. Kwa hiyo tunafurahia hicho. Usimuona
Kila habari na maneno yake, ona yako binafsi.
Mwenyezi Mungu ajalie, sasa nitafanya nini? Unaambiwa tabu si kuoa, tabu kumpata nataka umuoe.
Tabu siku tabu
Kupata nataka kumuoe. Yeah, ndio tabu.
Sawa bana, tushukuru, lakini tukutane kesho pia.
Basi wewe waambie tu Azam, ukikumbuka kumsifia wakati anacheka basi akumbuke kumfuta machozi akiwa analia.
Kwa kesho mnaenda kuanza naye.
Basi mkumbuke kumfuta machozi akiwa analia.
Fungua zile.
Ndio maana nikasema kwamba ukimsifia akiwa anacheka, mkumbuke kumfuta machozi akiwa analia. Kwa sababu kesho una chochote soko ina.
Zaka anakuja huko.
Ya, rafiki yangu sana Thabiti, rafiki yangu sana. Na anajua hata yeye, na anajua nitampa salamu zangu. Mwambie tu Maflango anasema wamewasifia hivi mnavyocheka basi watu watafuta machozi mkiwa mnalia.
Na pira gwaride mnawahakikishia.
Si pila gwaride pila kwata la kwetu, lakini mwisho wa siku tunacheza pila gwaride soft, pila kwata soft, as long as tunataka tumfurahishe kila mtu. Unajua Prisons msimu huu ni timu ambayo utamani mpira wake uishi. Yaani mechi yake ikiwa inaanza unataka mpaka mwisho iishe. Yaani ukiwa unatamani muda uendelee kuongezeka. Na mechi ya Simba sikutamanisha hivyo. Ulitamani iishe ile.
Mechi ilikuwa tamu, tamani iishe mpira.
Mechi ya Dodoma uliiona?
Mpira liende.
Watu walikuwa wanataka isiishe, even ya Singida. Yeah, tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri, vijana wako vizuri sana wale. Tuna timu nzuri, alafu tuna timu ambayo inatupa vitu vingi vizuri. Nataka kesho ufurahie mpira kabla hujapanda Iliza.
Shukrani sana. Umejuaje kama nimekuja na Iliza bana?
Sidagia chini.
Huyu nani kakwambia mimi nimekuja na basi afu natoa siri za kambi.
Mimi si mwandishi wa habari na mimi si afisa habari.
Unatoa siri za kambi.
Mimi afisa habari.
Nani kakwambia nimekuja na Iliza?
Mimi afisa habari.
Ila wewe noma. Shukrani sana.